Manara bana. Siku kadhaa zilizopita, kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita, mwanamama Safia Jongo, alitoa kauli iliyowafurahisha wengi. Alikuwa na waasa wanaume wa kanda ya Ziwa kuacha kuwafanyia ukatili wake zao pale ambapo ndoa inakuwa imegubikwa na misukosuko. Unajua alisema nini?
Au niwapeleke pwani mkajifunze, mke unamwacha leo, kesho unaoa mwingine, tena akikuita kwenye ndoa yake na wewe unaenda na tena na kanzu umevaa.
Sasa siku chache zilizopita, story ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni ile ya Haji Sunday Manara na mwanadada ZAIYLISSA kupitiwa na jini Mkatakamba. Wawili hawa walianza kutupiana maneno makali kwenye mitandao ya kijamii na kuwafanya wengine kubaki midomo wazi. Wambea wa mjini wakawa wamepata shughuli mpya. So unajua wambea kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu. Kilichoshangaza wengi ni kwamba ndoa yao iliingia doa mapema zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Kwani ZAIYLISSA na Manara walifunga ndoa kwa mbwembwe sana, na ikatufanya tuamini kwamba ZAIYLISSA na Manara ni watu ambao walikuwa wanapendana ile kinoma noma, penzi lao lilikuwa ni la moto shate shate, yani kama ni kifo kiwachukue wote. Na tuliamini kwamba wawili hawa walivyokuwa wanapendana, shetani alikuwa anajisikia vibaya, kwani kipengele kulikuwa hakuna, labda uje nacho wewe tajiri. Lakini mahusiano yao yaligubikwa na misukosuko kiasi kwamba wakawa wameishia kuachana. Basi yakasemwa ya kusemwa, wanandoa hao wakaendelea kurushiana vijembe vikali, vingine ni vikali sana vya kudhalilisha. Sasa habari mpya jijini hapa ni hii hapa. Jumamosi ya April 19 mwaka 2025, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara aliposti picha akiwa na mwanadada mmoja hivi, akausindikiza na ujumbe fulani hivi unaosema time to start a new chapter, cheers to new beginning. Mitandaoni pakawa hapatoshi. Ingawa hakufichua sura wala jina la mrembo huyo, mashabiki zake walijaa mitandaoni, wengine wakimpongeza kwa kuendelea na maisha yake, huku wengine wakikumbuka mahaba yake na ZAIYLISSA. Kuombea wa mjini, hiyo ikawa ni homework nyingine. Watu wakaingia chimbo na muda si mrefu wakaja na mafaili kumuhusu mrembo huyo. Inaelezwa kwamba anaitwa Ahlam na huenda ndiye ndege mnana aliyenasa kwenye ulimbo wa Bugatti, Haji Manara. And this is a profile.
Mimi naitwa Ahlam Hamisi, ni mwigizaji, mwanamitindo, modeling wa industry hapa ya Tanzania. Mimi asili yangu ni Oman. Mama yangu ni Mwarabu. Mama yangu ni mwanamke ambaye niseme ni mpole, ni mwanamke ambaye ananipambania na ananisupport muda wote ule. Ni mwanamke ambaye kwa kipindi kifupi nimegundua kwamba anaweza akafanya lolote ili mradi watoto wake tutimize malengo yetu.
Sasa baada ya haya tume screenshot maoni mengi sana ya watu wakimpongeza, wengine wakisifu, wengine wakiponda, wengine wakijaribu kuuliza kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Lakini swali ambalo lipo town mpaka dakika hii ni kwamba je, Manara atajitwisha kifaa hicho na kufunga ndoa chap chap kama kawaida yake? Niambie kwenye uwanja wa comment umeona nini wewe binafsi yako. La kuzingatia ni kwamba maisha ya bongo bana, ukiwa na stress ni umejitakia mwenyewe. Sisi tukutane kwenye screenshot nyingine nikwambie nime screenshot nini. Mimi ni crush wa dadako the people informer, naitwa Roy.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.